Majira na wakati. Tazama, hata sasa hivi unaweza kukutana na mtu kumbe ni mashine tu, yale wanaita mnemba, sijui mtu mnemba. Leo unakuta linaongea pale, linakwambia na ninakufahamu kabisa, ninakwambia. Sasa unashangaa. Na inakuja wakati ambayo kwenye ile Ufunuo wanasema mashine itakuwa inaongea. Na ni kweli, haya mnemba sasa hivi inaongea tena vizuri. Moja wakaliweka mle bungeni, linasalimu hata watu, wewe mbunge fulani wa mahali fulani. Sasa unashangaa, kasema wewe utakufa, linaambia tu, ukiliuliza utakufa lini? Kasema mimi sifi, pengine naomba tu msitoe umeme basi. Bali nasema kufa kwangu ni kutoa umeme, lakini mnemba na wewe switch yake huwezi ukaiona, litakupiga ngumi, utapata shida. Kwa sababu ninajua huyu anataka kuniua, ninaelewa. Sasa hilo ndio tunataka kuangalia kwa kifupi tu, na Mungu tumeanza leo vizuri, na Mungu atusaidie. Kwa anasema hili somo tulijifunza wale Ijumaa tuliokuwa nao. Kama ni nyongeza mengine amepungua, basi kufuatana hitaji la leo. Sema tunayemtumikia Mungu, huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa majira na nyakati. Maana amekubali. Ukiangalia majira na nyakati imetoka wapi, unakuta ile Mwanzo 1 ile inasema alivyotuweka sisi na kutupa utawala duniani. Na Mungu alisema mtatawala nchi. Sasa ili tutatawala nchi, ndio ule mlango wa pili tunaona ilibidi atengeneze sasa katika hali ya mtu kuonekana, eleweke, afahamike. Ndio Mungu akampa mtu mwili. Maana ingekuwa vigumu sana kutawala kama angekuwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu huu wa mwili ingekuwa ngumu. Ndio maana pepo wachawi wanatembea tu, hatuwaoni, ni ngumu. Lakini ukijua majira na wakati, utajua kwamba pepo humo ametuingia, huyu bwana ameingiliwa na pepo fulani. Kwa sababu kuna akili fulani utajua. Sisi sio akili mnemba, ni akili ya Roho Mtakatifu iko ndani ya mwili wa mtu. Kwa ni sawa hivi utengeneze mashine uweke akili fulani iwe linaongea. Sasa Mungu ametengeneza ni mtu linafanya mambo yote. Ni ajabu. Kwa ukisoma Mhubiri mlango wa 3, Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza, na kuna mstari fulani pale, lakini mstari wa kwanza tu unaweza ukatosha, sababu utatueleza mwelekeo, unatuonyesha mwelekeo wake ni kitu gani. Mhubiri mlango wa 3 ndio ile anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Alafu inaendelea, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda, yani na mambo mengi, nyakati mbalimbali. Lakini inaonyesha tu kwamba kila jambo lina majira yake, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Kwa ukiangalia Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, mstari hiyo mitatu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, sema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Anasema tena na kukukuza na kulikuza.
Jina lako. Mungu atalikuza jina. Kwa hiyo kuna wakati na nyakati ambazo inabidi iangaliwe. Sehemu nyingine unakuta Mungu akamwambia kabisa huyu Ibrahimu, mkeo atazaa majira kama haya mwakani. No, sababu ni Mungu wa majira. Amemwahidi mengi, amemwambia mengi, lakini bado naye inabidi aishi katika mfumo wa Mungu ambaye ni wa majira. Kwa anafuata hayo. Na mengine nasema nyakati za mbele mwisho huko mtakuwa watu wa ajabu sana. Mtafanya mambo ya ajabu sana. Atawabariki, mtafanya vizuri sana. Kwa na sisi huyu ni Mungu wetu. Bado sijamaliza kusoma. Sema huyu Mungu ni Mungu wetu wa majira na saa. Kwa hakuna namna ameona sasa. Wakati mwingine Mungu anasema inatosha, mmezunguka sana katika mlima huu Horebu, sasa mtawa uendelee mbele. Mara hiki hujazaa wewe muda mrefu, majira yamefika na kwenda kupata mtoto. Wewe shida hii umetaabika sana katika jambo fulani, muda umepita sana, hii yatosha. Wewe pengine umefanikiwa sana, endelea katika hii. Maana ni Mungu wa majira na nyakati. Yeye anajua kwa wakati wote. Tena anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na atalikuza jina lako. Anasema nawe uwe baraka. Mstari wa 3 anasema nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika wewe maana ni mambo ya nyakati, wakati unapofika kuna kubarikiwa. Kwa hiyo tumezunguka sana, hasa kanisa letu tumezunguka sana, tunajua tumeenda huko na huko na huko, mara tukaitwa Mnazi Mmoja mpya, mara tukaitwa Miti wa Baraka, lakini mara tukapigwa chenga, baadaye ikabidi turudi kwa jina lile lile la zamani ambayo ni Mnazi Mmoja, wala sio mpya wala sio wa zamani, bali ni ile ile Mnazi Mmoja. Kwa hiyo haya ni mabaki yenyewe halisi. Wakati utakapofika, pengine sijui Mungu atakapofanya, maana tunamwamini ni Mungu wa majira na nyakati, na tumemwamini yeye kwamba atafanya hapa kwa namna ya majira mengine, kwamba ataamua wapi sijui, lakini bado yeye alitamka kanisa hili linapaswa kuwa katikati ya mji. Hayo alitamka Mungu, na yeye ni Mungu wa nyakati na majira. Kwa hiyo hilo pia ni neno tunaloliangalia, alitamka yeye. Wakati mwingine badala ya kuiangalia Dar es Salaam hivi unaangalia juu ili uweze kuona, anasema pengine atakuwa pale, lakini inabidi bado unyamaze tu mpaka hapo atakapo. Lakini tumejua ni Mungu wa majira. Kwa ukisoma katika Luka 19 mstari wa 41 mpaka 44. Luka 19. Luka 19 mstari wa 41 mpaka 44. Ya Biblia yangu ambayo neno la Mungu linasema hivi, mstari ule, mlango ule wa 19 mstari wa 41. Mwenye kuweza kusoma hapo anisomee, maana nina shida kidogo ya macho haya.
Neno la Mungu linasema katika Luka 14. Bwana Yesu asifiwe. Luka 19:41 mpaka 44.
19.
Alipofika karibu, aliona mji, akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja Adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Mstari wa 48:4, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu, na alipouona mji alilia sana, alilia, maanake hakujua, alijua hawaelewi kitakachokwenda kutokea, hakujua. Yeye alijua na watu hawakuelewa kabisa. Mungu alijua kabisa, alilia kwamba hii Yerusalemu inakuja wakati ambao jiwe halitakuwa juu ya jiwe, yaani hakutakuwa na jengo. Jiwe sina, nyumba zinajengwa kwa mawe. Sasa unajenga jingine kama matofali tunaweka juu ya jingine na kwa nyumba. Sasa hiyo haitakuwepo. Kama nasema hii nyumba tofali haitakuwepo, tofali kuwa juu ya tofali jingine, maana yake nini? Itabomoka, itabomolewa. Hiyo ni shida. Na ilifika kweli, Yerusalemu ilibomolewa kabisa, hata hekalu ambalo leo mpaka halipo, ndio kuna ule msikiti wa ile wa Omar, ile Dome of the Rock, na hapo hapo msikiti mwingine upo unaitwa Aqsa. Kuna misikiti miwili pale. Ule Dome of the Rock ukiangalia ni yule ambayo ile paa lake mviringo yake ni dhahabu, lakini jingine lile ambayo ni kijivu lile ndio Aqsa. Watu wanachanganya, nawasikia sana, lakini wanachanganya haya mawili haya. Kuna misikiti miwili pale, Dome of the Rock ambayo ndio Omar Mosque na ile Aqsa. Kwa hiyo ndio imejenga hapo hapo ilipokuwa hekalu. Maki ilibomoka, ilibomolewa na Yerusalemu imebomolewa. Ni kipindi kile cha jemadari Tito aliyekuja kuwa baadaye kuwa mfalme wa Urumi baadaye, lakini wakati anafanya kazi ile alikuwa ni jemadari tu, baba yake ndio alikuwa mfalme kule Urumi. Akabomoa kila kitu, akapiga, lakini kulikuwa na ngome ile moja ambayo ilikuwa ngumu, ile wanaita Masada. Sasa Masada ndio kielelezo cha Israeli ugumu wake leo, na kiapo ambacho wanafanya wanajeshi wa Israeli kabla anapoapishwa hivi, anapomaliza ile mafunzo, alafu anasema sasa unakwenda kuwa, inabidi tu atamke, mimi mwanajeshi wa Israeli, Masada haitaanguka tena. Ndio kiapo wanachofanya. Manake nini? Kwamba Israeli hamna namna ukapigana na Israeli ukashinda, kwa sababu hawatashindwa tena kama walivyoshindwa mwaka 1900, ile ilikuwa 73 kabla baada ya Kristo, lakini mwaka 70 ndio mji mzima ulivunjwa, lakini iliwachukua miaka 3 kuwashinda wale Wayahudi katika ngome yao ya mwisho, ndio Masada. Ni mahali hapafikiki kabisa, lakini Warumi walisubiri wakifikiri kwamba mpaka hapo watakufa kwa kutokuwa na chakula au maji. Itafika mahali pale. Ndio vita vya Uganda nini, walijua miji wana Tanzania inavyopiga, walikuwa wanaenda wanajua baada ya muda mahitaji watahitaji wale, si wataenda watavurugika tu, wao wanaofuata wanapiga tu. Amini mpaka akakimbia. Hata mpaka leo tunasikia tu alikufa wapi huko, tunasikia, lakini hatukumuona tena, kwa sababu wao inawezekana Amini hakujua majira na nyakati, hakujua. Waganda walijua majira na nyakati, ndio maana waliambatana na jeshi la Tanzania, walikuwa pamoja, ni watu wazuri Waganda mpaka leo tukawa nao vizuri sana, lakini walijua majira na nyakati, na Tanzania ilijua na majira na nyakati kwamba sasa basi mtu tena asidai kitu chochote. Lakini kwa Yerusalemu, mji wa Yerusalemu, hadithi yake ya namna hii, mahangaiko haya inafanana sana na kanisa letu la Mnazi Mmoja. Yeah. Limepewa majina mbalimbali, lakini imefika mahali Mungu anajua majira yake na nyakati. Lakini wakati ambapo Watu hawakujua, likatendewa namna iwayo yoyote ile, likafanyiwa namna Mungu aturehemu. Hawakuweza kuliinua kanisa hili. Kwa hiyo, lakini Mungu alijua majira yake na wakati wake. Kwa hiyo Yesu anasema alilia machozi kwa ajili ya watu wa Mungu ambao walikuwa wameshindwa kutambua majira na nyakati. Kwa hiyo hata sasa mtu anaposhindwa kutambua majira na nyakati za Mungu, kunakuwa kunamfanya Mungu alie sana. Wakati mwingine tumeacha hata imani tukifikiri pengine majaribu mengine tu Mungu huenda ametuacha, kumbe hayo ni majaribu. Ndio maana kwenye sala ile anasema sala kuu, sema usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Na Mungu huyo alijibu katika Wakorintho, anasema majaribu hayatawapata ninyi, bali yale yanayowapata ni yale ya binadamu tu, ambayo mlango wa kutokea. Hilo sala imejibiwa. Ndio maana huwezi ukasema ukawa unaiba tu, oh, utusamee makosa yetu, kama tubu alafu basi zimeisha. Usikosee tena, usikosee. Unatubu mara moja alafu unakuwa na Mungu basi. Kwa hiyo kusema amekusamehe hiyo vizuri, lakini je, kwa habari ya majaribu umejaribika? Unashindwa? Unaelewa majira ya Mungu na nyakati? Lakini ukifahamu utakuwa na tumaini lililo zuri. Kwa anasema tunahitaji kwenda sana kwenye ile chanzo, maana kwenye shida yoyote inabidi uendelee kuiendea chanzo ili uwe na muunganiko, uunganike, yani uwe connected. Sasa mwingine ndio unazira, mwingine pengine imechelewa tu, naona Mungu huyu hajibu. Kuna mahali binti mmoja akasema Mungu huyu naona mimi hanipendi. Sasema hata Biblia yeye chukua mimi sitaki tena. Sasa wewe unaongea nini? Mungu si anasoma hapa, anasema kwa jinsi hii hivyo hivyo hivyo. Maana Mungu anakupenda, ndio maana akamtuma Yesu. Sasa unaanza wewe kusema yeye amesema anakupenda, wewe unasema huenda anipende. Yesu taamini? Sio kweli. Ni kitu gani kimeharibika kwako kusema Mungu hanipendi? Kwa hiyo unakuta ili unganike na chanzo, ni vizuri ukiendee chanzo, na ukiendea chanzo utaunganika nacho. Na ukiangalia ile dhambi inayoitwa dhambi, dhambi ni tatizo, dhambi inaleta shida. Ukiangalia Yakobo 4 mstari wa 7 naambia mkaribieni Mungu, mkimbieni shetani, naye yale mkaribieni Mungu, mkatae shetani, naye hatawakimbia. Sasa pale ukikosea hiyo tu utakuwa mwelekeo wako si mzuri. Sema mkaribieni Mungu, maana nenda kwenye chanzo, usiweze kuwa tofauti. Ukienda kwenye chanzo, Mungu atajua alichokifanya. Wakati mwingine tunapita kwenye shida mbalimbali. Inawezekana kanisa tumefika kwenye shida mpaka kukata tamaa wengine, lakini ukikumbuka huyu ni Mungu wa majira, unatiwa nguvu mpya. Hata Yerusalemu, nani alijua? Wayahudi walirudi baadaye mwaka 1948 walirudi, na serikali walianza kuiunda tarehe hiyo, tarehe 14 mwezi wa 5, ndio hii nchi ya Israeli leo. Wangekata tamaa na walianza mji ule wao unaitwa Tel Aviv. Tel Aviv ulianza kujengwa mwanzoni mwa karne iliyopita ile ya 1900 nafikiri kwenye 10 na kitu, mwanzoni tu.
Ndio Tel Aviv ilianza kujengwa huenda 1912 kama sikosei, lakini ni majini wakati huo ilipoanza. Tel Aviv ni sawa sawa, ukiangalia ile Zaburi 120 137, walipokuwa kando ya mto Kebari wanaimba kuikumbuka Yerusalemu, na pale ndio ilikuwa Tel, kwenye Ezekiel amesema Tel Aviv, ambayo sawa na maana ya Tel Aviv. Tel Aviv nao ni kwamba wako ni kama wako kando ya jito lile bahari kubwa, maana ndio Jofa Yafa ndio hapo Tel Aviv. Sasa wanajenga ile, wanaangalia Yerusalemu, hawawezi kwenda sababu ya tatizo. Ndio maana wanaimba nyimbo ile Zaburi 130 ni kama ile by the rivers of Babylon where we sat down we remember Zion. Wanaikumbuka Yerusalemu. Hata sisi hapa ni kama tuko Tel Aviv, lakini iko Zion tunayoitegemea.
Amen.
Kama ni Mungu atafanya miujiza hapa hapa haina shida, lakini tunaangalia ile Zion tuweze kwenda pale, tunalia, tunaimba, tunaikumbuka Zion ya Mnazi Mmoja, tunaikumbuka, ipo mahali. Inawezekana kimejengwa kitu fulani, hapana, kiwe level kiondoleke, sisi tuingie hapo.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana mtu mwingine akasema tuchangie, akasema mtajenga wapi? Mjini. Sema mjini, akaniangalia hivi, mjini, mnajenga mjini? Kama sisi tujenge wapi? Tujenge vijijini, tutapata wapi? Mjini ndio tunataka. Sisi tumeamriwa mjini, ndio maana ardhi si ipo, lakini mjini pale.
Amen. Amen.
Sema itakuwaje? Sema bwana, nusura nusura tukose hata kununua ile Ikulu. Maana kipindi cha Magufuli alitangaza atauza. Sasa sisi tukisema hapa hapa mjini tununue sisi.
Amen. Amen.
Sasa bahati mbaya hawajauza. Lakini hii tuliyokuwa tunatembea, yani sio ofisi ambayo kama unatembea anafuata mkono nyuma. Sisi tuna Mungu. Maana fisi shida unapotembea anafikiri ule mdogo mguu mkono ule utadondoka.
Amen.
Anaangalia. Sasa mpaka kuna kweupe mpaka anashangaa porini ametoka. Anapofika kweupe inabidi akimbie, mtu huyu mkono wake haudondoki. Sisi tumeona Ikulu haiuzwi. Tumegundua. Lakini nilikuwa na naomba Mungu.
Amen. Amen.
Ndio Sayuni. Lakini hilo basi serikali itatutafutia tu, itatusaidia kutupa mahali. Bwana asifiwe sana. Yes, haleluya.
Amen.
Napenda hicho pia kieleweke. Watu ukisoma Hesabu 14. Hesabu 14. Ile Hesabu 14, naomba tena nisomee hapo. Hesabu 14 mstari wa 39 mpaka Hesabu 14 mstari wa 39 mpaka 45.
Hesabu 14,
Mstari wa 39 mpaka 45.
Hesabu 14:39 mpaka 45. Neno la Mungu linasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli wote maneno haya, nao watu wakaombolea sana. Wakainuka na mapema asubuhi, wakakwea juu ya mlima hata kileleni, wakisema, tazameni, sisi tuko hapa, nasi tutakwea kwenda mahali pa Bwana alipotuahidi, kwani tumefanya dhambi. Musa akawaambia, kwa nini ninyi sasa kuyahalifu maagizo ya Bwana? Maana litafanikiwa jambo hilo, msikwee, kwa kuwa Bwana amo kati yenu. Msipigwe na kuangushwa mbele ya adui zenu, kwa kuwa Mwamaleki na Mkanaani wako mbele yenu, nanyi mtaanguka kwa upanga, kwa maana mmerudi nyuma, msimwandame Bwana. Kwa hiyo Bwana hatakuwa pamoja nanyi. Lakini walithubutu kukwea mlimani hata kileleni, ila sanduku la agano la Bwana halikutoka humo maragoni, wala Musa hakutoka. Mstari wa 45.
Ndipo Mwamaleki na Mkanaani waliokaa huko mlimani wakateremka, wakawapiga na kuangusha hata kufikiria Horma.
Ya, hili lilikuwa ni tatizo kwa Israeli. Musa aliwaambia wana wa Israeli mambo mazuri kwamba msiende, msiende kwa sababu ya dhambi. Kweli walipenda Mungu, wanataka kabisa waende kule mahali juu ili ukamwabudu Mungu vizuri. Zayuni yao, sisi hapa tunatamani mlima wetu wa Zayuni. Je, tuupande huo mlima? Tuko tayari? Mungu aturuhusu? Kitu gani kimechelewesha? Je, ni dhambi? Musa aliwaambia sawa sawa, akasema walijua wana dhambi tayari, manake hawako sawa na Mungu. Ukiwa na dhambi, manake mwenendo wako unakuwa sio sawa na hauko sawa na Mungu. Na wakati unataka kupandia juu, unapotaka kwenda Zayuni, kule Mungu alikotuahidia, na pale mahali ambapo tunataka tukaabudu, maana anasema hema la Daudi itajengwa tena.
Amen.
Lile hema lililokuwa Sayuni wakati ule wa Daudi, kabla halijajengwa ile hekalu la Suleiman, ile sanduku la agano lilitunzwa pale na watu walikuwa wanafurahia na kulizunguka na kuimba na kuabudu pale. Lakini hii sanduku la agano hapa wakabakiza mara kwa, hawakulitoa kwenda nalo mlimani. Kwa hiyo sanduku wameliacha wao wakaenda kwa sababu ya dhambi zao. Dhambi ni shida. Dhambi wakati mwingine huenda tungekuwa tunateleza tu kwenda mahali, lakini shida na shida, dhambi ndio imetuchelewesha. Navyoanza kuelewa, dhambi imetuchelewesha sana. Watu waliangalia mali, watu waliangalia kila kitu, mpaka sisi tukaachilia, tukaacha. Maana tukaona hii ndani yake, acha tu, tukaacha. Watu wakajaribu kusema acheni hivi vitu vya Mungu, acheni. Tukaacha, na Mungu ndio akatuleta hapo kwa muda. Hii ndio sasa Tel Aviv yetu. Tunaangalia na kuimba nyimbo ile By the Rivers of Babylon. Kuna wimbo huo waliimba wana waimbaji fulani, where we sat down, katika ule mto. Hey, when I see Zion. Tunaiona lakini hatuwezi. Tunaiona lakini hatuwezi kumove. Sasa hawa wakasema twende tuipandie. Tunahitaji kujitakasa, tunahitaji kufanya sawa yale, manake mambo Mungu anayetuambia tuyashikilie, tusiache.
Amen.
Akisema hii kachangishe 2,000, hii kitabu cha 2,000, basi kibebe tu. Mungu tumeomba vile vimewekwa wakfu, mtu yote tu, hata barabarani ombe tu, sema Bwana tunafanya hivi. Mungu atakupa hekima, sio kila mtu tu. Mwingine unakuta naomba omba omba tu na nawe unamuomba huyo, sasa unakuwa ni shida. Lakini mwingine na akiona hiyo anaweza kukupa, akashangaa akasema, basi hivi nibarikiwe, ngoja nikupe. Vitu vya Mungu vya hata kuongoza Mungu. Lakini ifike mahali Mungu awe nasi kabisa. Dhambi shida yake unaweza, si kwamba unamkosea Mungu peke yake, yaani unamkosea Mungu, dhambi zote ni kuwa tofauti na Mungu basi. Sasa matendo yake ni kwamba unaweza ukawa mimi nikamfanyia makosa mzee wa kanisa pale pale, ile dhambi ninakuwa tayari nimefanya, sio nimemfanyia yule, ninakuwa nimefanya dhambi kwa Mungu, sio kwa yule. Lakini ili niombe msamaha, ili anisamehe, inabidi hata yeye anaombe anisamehe.
Tusameheane sisi, yule ndio anasamehe. Lakini dhambi yoyote naweza kukosea hapo, na kwa ni unamkosea mmoja. Dhambi yote ni mmoja tu. Ndio maana ile Zaburi nafikiri ile Daudi ya toba sana, Zaburi 51 nafikiri mstari wa 4, sema nimekukosa wewe, nilizaliwa katika dhambi kabisa. Yaani ameongelea mambo mengi. Sema Mungu nimekukosa wewe peke yako. Pamoja alikuwa anapiga watu huku, anafanya hivi, anaua watu wengine. Kisema nimekukosa wewe peke yako. Mpaka Mungu akafika akasema huyu mtu ndiye ninayempenda sana sana sana. Kwa hiyo tunahitaji kurekebisha ile uovu, ile hali ya uovu, ile sinfulness, yani ile hali ya uovu tulionayo. Tunaishi wakati mwingine katika hali ya uovu. Tumeokoka lakini tunaishi kimwili. Kwa hiyo unakuta mwishowe tunakuwa katika hali ya uovu. Ile hali ya uovu ile ndio inamfanya Mungu uwe kinyume naye. Yaani huwezi kumwendea Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vya kurekebisha hata maisha yako. Usiwe nje ya namna ninavyotaka. Kwa hiyo kutokujua kwa majira ya Mungu hilo linaweza kuwa ni tatizo, lakini dhambi hasa ndio inaweza kufanya usiwe mjuzi wa majira ya Mungu. Ambayo Kumbukumbu, nisomee tena Kumbukumbu ya Torati 31 mstari wa kwanza. Nisomee mstari wa kwanza Kumbukumbu ya Torati 33.
33 mstari wa Amen.
Kwanza.
Kumbukumbu ya Torati 33 mstari wa kwanza. Neno la Mungu nasema, hii ndio baraka Musa huyu mtu wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Endelee.
Ya, kwa hiyo hapo endelea mstari wa 6 tu. Ruka nenda mstari wa 6.
Niende wa 6. Rubeni na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache.
Ya. Hapo ni huruma ya Mungu. Kuna huruma ya Mungu sana. Na ndio maana tuna majira na wakati. Rubeni alifanya makosa, alifanya dhambi kwa kufanya kwa mambo mabaya kwa baba yake mzazi. Na kama ukisoma baraka zao zile ni kama amelaniwa. Alishalaniwa, lakini Mungu kwa majira yake ndio akaja akasema okay, Rubeni na aishi.
Amen.
Sasa sisi nasi ndio ile rehema, kipindi cha neema.
Amen. Hallelujah.
Sisi tunavyoenenda haikidhi pengine namna, lakini fike Mungu atutamkie tuishi, atusamehe, sawa.
Amen. Amen.
Na si kwamba sisi tunaombea yeye, huyo alisema kwa ajili yake yeye, asema yeye wasiwe wengi, yani wawe wachache, sababu pengine wakiwa wengi kuna tatizo, kwa sababu dhambi ndio inafanya watu wafe haraka, wasiongezeke, wasiende, sababu ile hali ya dhambi tunazofanya. Sasa katika Efeso, katika kanisa la Efeso lile la Ufunuo, asema kumbuka wapi pendo wako ulipungua. Na ni kanisa lile lililokuwa la mitume kabisa, akina Petro, kumbe wamepungua upendo. Ni kweli, ukiangalia Petro ana upanga mfukoni. Ukiangalia Petro, yani akina wale wana wa ngurumo wale wanatamka hata ruhusu moto uangamize wale. Hawa ndio mitume hawa. Sasa kwa nini? Kwa sababu upendo umetoka, wameacha, hawafanyi hayo. Walijua ile, huenda walijua injili ni yao tu wenyewe. Na nyinyi usije kawa injili ni yako wewe tu Mnazi Mmoja peke yako, lakini injili ni ya watu wote. Ndio maana sisi EAGT tunasema kanisa langu EAGT yetu na habari njema kwa wote. Kwa hiyo isije kawa wewe habari njema iwe kwa watu wa Mnazi peke yao. Hapana, ni kwa ajili ya wote. Na Mungu, nilikuwa na juzi nimeongea jambo hili kwamba Mungu kitu kimoja ambacho alishafanya katika uumbaji, hasa ule mlango wa pili wa Mwanzo, unaona Mungu akatengeneza udongo, akafanya, akaumba, na ndio akapuliza mle sasa, na hii ikawa nani, ikawa hai, ikawa yule mtu akawa hai. Lakini alihitaji, maana alishamwagiza tayari kwamba wewe utatawala. Sasa angetawala namna gani akiwa katika roho haonekani? Wanyama na kuambia hivi ingekuwa ngumu sana, maana waranya hawana kuona namna hii. Maana mambo mengine mimi mwenyewe nimewahi kumwomba Mungu sana, sio muda mrefu sana, niwaambie hivi, nilimwomba Mungu sana kwamba mambo fulani naona yapo katika roho yanasumbua. Sasa ni namna gani, vikoje, vinafanyika nini kwenye ulimwengu wa roho, mahali fulani, mahali fulani fulani. Namwomba Mungu kutumia neno ile Yeremia 33 mstari wa 3 nasema, niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo magumu kabisa ambayo hukuwahi kuyajua. Na huko Mungu alinipeleka kwenye mambo magumu mpaka nafika, oh, basi basi, kabla Lord, this is enough. Basi basi basi. Maana huko nisije nikapata majaribu sasa. Nisipate majaribu, kwa hiyo mimi kama inatosha. Hii iishie hapo. Lakini nimeona mambo sio kwa kanisa hapa, kuna mahali tulikuwa tatizo. Nimeona mengi, mengi, mengi. Na katika maombi naona maisha. Sababu alinionyesha, nikasema hii kitu gani sione kwenye roho. Kwa hiyo hii kutawala ingekuwa ngumu sana. Kwa hiyo Mungu alielewa na akili nzima. Ndio maana wakati wa uumbaji sasa alishaweka ulimwengu. Niliongelea hapa mahali juu ya ulimwengu. Ulimwengu ninavyojua mimi, ziko ulimwengu 9. Ya ulimwengu ya kwanza alivyoanza, maana yeye ni Alfa na Omega, ndio ile ulimwengu ya kudumu. Niliwahi kufundisha hivi jioni moja, nilisema kuna ulimwengu ule wa kudumu ambayo Kristo, yani Mungu mwenyewe, Mungu Baba, Mungu Mwana, ndio ulimwengu wake. Mule haingii kitu chochote katika ulimwengu wake, na ndio uliokuwepo. Lakini baadaye akasema Mungu akaumba mbingu na nchi. Pale mbingu na mbingu ilikuwa ni kutengeneza zile mbingu, ndio akatengeneza ile mbingu ya malaika, ambako mule amegawa levels zao katika domain, ni levels, lakini kuna dominion zao ndani. Malaika wako aina nyingi, sio moja. Malaika sio wote wanafanana. Na kitu ambacho ilikuwa Mungu aumbe mbingu, pia ikafika mbingu ya hii tunaoishi wanadamu, ambayo sasa ilitajika kuwa ni, yani sio mbingu, yani ulimwengu. Ulimwengu huu tunaoishi wanadamu ni ulimwengu wa majira na nyakati. Wazungu wanasema the realm of time, yani majira ya muda, yani ulimwengu kwa ajili katika muda. Maana kusema kwa muda, maana kwamba je, muda mfupi au yani kitu kisichodumu, yani ndio kitu cha muda. Ndio maana kutumia neno muda ni ngumu kidogo, sababu Kiswahili kimekaa vibaya hapa. The realm of time. Sasa time nayo ndio inaitwa muda. Sasa muda ndio inasema kitu kisichokuwa cha muda mrefu, lakini pia ni sahihi kwa mantiki fulani, kwa sababu kitu hiki muda ni mfupi sana.
Tangu aumbe tuseme mwanadamu mpaka kipindi ni kitakuwa kifupi, ni kifupi tu, yaani ni kama dot kwenye ile timeline ya, yaani Mungu kwanza yeye hana, ni milele, kabla na baadaye ni milele. Kwa hiyo timeline, yani ile habari za muda amezitengeneza katikati tu, mahali alipoumba ndio ikawa muda fulani tu mfupi, alafu kikoma ndio tunaingia sasa katika ile mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo habari za muda tena hazitakuwepo. Umeona? Kwa sababu hata miili yetu hii itabadilika. Hatutakuwa katika miili hii, tutabadilika, tutakuwa namna ambayo sasa sio muda wa sio ulimwengu tena wa ile time, sio ulimwengu wa time, yani majira na nyakati hautakuwa tena, tutakuwepo tu. Kwa Mungu ametufanya hivi, majira na nyakati. Pia kuna malaika wanasema everlasting, sio ulimwengu ule wanaoishi malaika ni everlasting. Maana umeanza mahali na hautakoma, lakini ulikuwa haupo, ilibidi aumbe. Ndio ile Mungu akaumba mbingu na nchi. Ile ya kwake ile ya kudumu ile hakuumba, ilikuwepo, lakini ulimwengu nane ziliumbwa. Ule wa everlasting, malaika wanaishi kule, halafu ikawa ile ulimwengu wa, inakuja sasa ulimwengu mwingine ambao tunasema ulimwengu au mbingu ya pili na mbingu ya kwanza, ndio kuna mambo humo pia. Ndio maana kwenye Biblia wanasema, nasema baraka, Efeso 6 mstari wa 12 nasema vita vyetu si vya damu na nyama, bali vita vyetu ni dhidi ya mamlaka, dhidi ya ile nguvu, falme na majeshi ya pepo wabaya. Alafu wamesema katika ulimwengu wa roho. Sasa ule sio ile everlasting, ule wa malaika wazuri, ni ulimwengu mwingine unaofuata sasa, ambako wanakaa sasa hao malaika walioanguka. Maana kule juu Biblia inasema hapakuwepo, maana walipokataliwa hapa duniani hawawezi kurudi kule. Kwa hiyo wakawa hakuna mahali pao pa kuishi katika ile everlasting, kwa sababu maisha haribika. Kwa hiyo hii sasa, na wewe angalia hivi, usije ukaharibu makazi yako yakaondoka kwa sababu fulani fulani, kwa sababu ya kutoenenda katika njia za Mungu, ili inakuwa shida. Ndio maana sisi EAGT na Pentecostal, lakini siwasemei sisi EAGT. Ndio maana hata katika kipaumbele cha kuhubiri Injili, lakini utakatifu ndio kipaumbele chetu ni utakatifu, halafu utoaji, halafu na ibada. Hivi ukikaa vizuri, ukitengeneza maisha yako katika hali hiyo vizuri. Ndio maana Mungu tunatafuta mahali ambapo tukamwabudu Mungu, maana amesema msikose kukusanyika kama ilivyo kawaida kwa wengine. Wengine kawaida yao wanakusanyika, na sisi tunataka kukusanyika tena pazuri. Yaani mimi nimebuku kabisa kuwe yani vizuri, yaani na kiyoyozi kabisa, yaani hata kama kikoti na yaani ipulize, sio feni, baridi nzuri, yaani mpaka unanyosha hata mgongo hivi, na hii nzuri. Na pia sasa tunamwabudu, hata tuimbe wimbo fulani. Sasa kuna hivi havipigwi hivi, hiyo hiyo, vijana, mabinti, magita hayo mnayaona na hatuyaondoi, yatakuwa hapo, yatakuwa yanaangalia tu kwamba hayapigwi, kwa sababu nyinyi mmekataa kujifunza. Hey. Sawa? Mmekataa eh? Yeah, hii hapo hapo huku angalau mnajifunza. Yaani tukawaajiri watu kweli kupiga. Yaani hata kuimba kwaya tuwaajiri watu.
Nasema wale wakilioni unawaazima. Unaweza ukawachukua huko kikundi fulani inakuja kinalia pale mpaka utakapozika. Yaani wala hapa umi wala hawajui nani kafa, wanalia tu kama ni kweli kweli. Ukichukua kwenye video unaona kweli. Kumbe hata rohoni mwao wanasubiri tu hela utulipe basi. Sasa ndio mnataka nini? Hapa tuwe tunamlipa mtu kweli kweli kwa ajili ya gitaa, vidole, ujuzi tu Mungu amekuachia. Mbona kina Aholiabu na yule kijana mwingine walikuwa wamepewa ujuzi, hawakudai kitu chochote, na wakawafundisha watu wengine. Shukuru wengine wameanza kujifunza gitaa hii nini, gitaa ndio shida sasa hivi. Keyboard sawa, nimeona hata watoto wadogo wanajaribu, lakini gitaa bado. Na mtu ametoa hela na anaona ni kama mmetupa hela ya mtu, yani inauma kabisa, inauma kabisa kwamba bwana mtu sasa ametupa hela alafu ni kama ametupa tu baharini na yanachakaa kwa vumbi tu hapa, kitu ambacho ni rahisi. Kwa sasa mwanadamu alimweka katika mwili ili ni ulimwengu uko tofauti. Ndio maana hata fundisho lile lililo katika malaika si wana wa mwanadamu, sema pale ndipo hawaelewi vizuri watu wengi. Sifundishi hilo leo kwa sababu lina namna tofauti nyingi sana ya shule. Kuna shule nyingi tatu nne kama nne, mimi naona ziko kama nne. Wengi wanaona shule tatu, lakini naona iko shule nne pale. Kwa hiyo unakuta ni kitu kigumu, lakini ni mambo hayo. Kwa hiyo wale malaika walifanya nini? Wana wa wanadamu walifanyaje? Na wana wa Mungu walifanyaje? Na ni watu gani na walifanya nini? Kwa ikawa hilo pia ni shida. Na wanasema, nimekaa kwenye vyuo vya Biblia, nimezungumza, nasema biolojia nasema haiwezekani walikuwa ni malaika kwa sababu malaika hawazai na maana biolojia inakataa. Sasa kile biology inakataa kwa sababu ya mwili, kwa sababu ya ile ulimwengu. Kitu si biology tu, kitu cha ulimwengu mwingine hakiwezi kufanya na ulimwengu mwingine, lakini cha ulimwengu mwingine kikikaa katika namna ya ulimwengu huu kitafanya mambo hayo. Ndio maana sisi tunapobadilika kwenda mbinguni, hata sisi hatuoi, hata wanadamu hatutaoa. Sasa sisi ni wanadamu, lakini kwa nini? Kwa sababu ya ile realm imebadilika. Lakini ukiingia, ukibaki kwenye realm hii utaendelea. Na kitu kingine cha realm nyingine kikija huko kitafanya hayo. Kitafanya hayo. Kwa hiyo hii ndio uanze kuelewa kidogo kwamba kumbe ni zile realm. Maana ile terrestrial body, hii body ya duniani ukiipata utafanya chochote cha hapa duniani. Ndio maana Yesu ilimbidi lazima apate mwili ili afanye kwenye ile ulimwengu wa mwili, yaani ulimwengu wa mwili wa nyakati na majira. Ilibidi lazima apate mwili ili awe. Ndio maana nilikuwa naelezea kwa mfano hata physics tunafanya sisi science, nilielezea science kwamba kuna vitu vitatu vikubwa. Sawa, kuna mizio zingine, yani kuna vipimo vingine, lakini absolute, yani vile halisia yake ni vipimo hivi vitatu. Kipimo cha kwanza ni uzito, yani ambayo ni mwili huu ambao Waingereza wanasema mass au body. Mass unaipima kwa uzito ambayo inaitwa kilogram au uzito chochote, pengine pound au chochote. Sawa. Sasa ile ukiweka kwenye mass ndio inakuwa ni kilogram. Hiyo ndio mtu anapima huyu kilo ngapi, huyu kilo ngapi. Alafu inakuja tena uzio mwingine ili upate nafasi, yani ile space. Yani space uipate ndio unakuta na una mita. Yani mita, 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 unapata volume ambayo ni nafasi. Sasa unaweza ukabadilisha, alafu Inaenda na muda sasa, ile time. Ndio hivi viwili hivi unaweza kufanya kitu chochote ukikiweka kwenye muda. Ndio science inakuja sasa, imekaa vizuri kabisa, imekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo inakuta mass, yani ile uzito mara nafasi mara muda, unapata kitu cha ajabu duniani. Ndicho kunachocheza wanasayansi wote hapa. Unakuta madege yanaruka, yanaangalia tu hivyo vitu. Mimi najua kabisa nikikaa kwenye paa pale, nikiachia nitaanguka chini, kwa sababu kuna kitu mle kimezidisha hii mass times velocity square sijui na half nini, unafuata energy ya ajabu. Kwa hiyo unakuta haya ni matukio ambayo anasema kila jambo lina wakati wake na majira yake. Kuna kufa, kuna kwa sababu umeme unazima hapa, umeme hapo ukafanya tu ukaficha switch tu basi tayari unakuwa huna umeme. Sababu sasa mambo mengine haya katika utaalamu tuwe na mahali kwa kufanya tu ile majira na wakati, tukiyaweka vizuri na muda na pesa zetu na muda wetu na fedha yetu na ukubwa wake na shilingi ngapi, ukazidisha hili, ukaachia hili, ukaachia hili, ukafanya hili, ukaachia hili, tayari unapata pesa ya kulipa kwenye kanisa. Unashangaa tunabubujika ile Yerusalemu yetu imefika, kwa sababu wewe tu umeangalia ile muda na nyakati yako, umejua tayari imekuwa ni tayari. Ni vizuri ukijua muda na nyakati, ufanye nini na utekeleze nini, uminye nini, uweke kipaumbele, maana simaya na wakati. Kwa ni kurekebisha tu na kupanga. Ukishapanga unakuwa umepata kitu kabisa cha kumtolea Mungu. Wengine anashindwa kumtolea Mungu, lakini ukiangalia huko unakuta kumbe ni mlevi tu. Hii hadithi niliwaambia siku moja, tena nawaambia, maana ni ajabu, ninashangaa mpaka leo naikumbuka hii hadithi. Yule mwenzetu ambaye nilifikiri mimi ni mlokole mwenzetu, kumbe anapiga hata mke. Mke anakuja, yani akija kanisani, yani lakini anajaribu kunyamaza, kumbe kapigwa tu njiani. Lakini ukifika nyumba kanisani anacha. Ndio nikamwambia mtu, bwana fulani fulani mwenzetu tunaabudu naye, akasema nani yule fulani yule? Ah, yule mbona tunalewa naye. Nikachoka. Nilichoka. Yaani mpaka leo ni mchovu namkumbuka. Wanasema yule mlevi kabisa. Kama jamani, msiwaseme tu watu wa Mungu. Akasema bwana yule nakukatalia kabisa, wala sio mtu wa Mungu. Yule ni wa shetani tu kama sisi. Maana huyu bwana analewa, anasema mimi mlevi, yule tunalewa naye. Tena leo sijui wanaita kibuku sijui nini. Wanakunywa kibuku. Anasema leo tutakunywa ya kwake leo. Mwambia basi bwana, mimi sirudi tena. Kwa hiyo sirudi tena kufanya mambo yake. Kwa hiyo ndio anasema Ruben kwao na aishi. Maana hayo ni Musa alimwambia kwamba Ruben aishi. Na unakuta kati ya Musa na Yakobo nafikiri ni muda mrefu sana, miaka karibu 400. Maana Yakobo ndio alienda Israeli, ndio alienda Misri, lakini Musa ndio aliyewarudisha. Sasa hiki kitabu cha Hesabu manake wako safarini, pengine imebaki kidogo au katikati, lakini kama ni miaka 400, miaka 430 na kitu, basi huenda sasa karibu huko huko kwa mtu anakuja kusamehewa zaidi ya miaka karibu miaka 400 hiyo ndio laana yake. Je, ameishije hapa? Si kwa mapigo mengi, si kwa shida nyingi, si kwa tabu nyingi, maana si ana laana, lakini hatimaye mwishoni ndio Mungu anamruhusu kwamba huyu sasa na aishi. Maana huenda alikuwa anaishi anakula, lakini kwa tabu.
Shida, lakini karibu miaka 400 ndio asema naishi. Manake ili hata kama yeye anapenda kitumbua aweze kununua kitumbua ili afurahi, enjoy maisha. Maana kama ni magonjwa yamtoke. Sasa hii na sisi Mungu anatuambia hatuko tofauti nao. Je, sisi maisha yetu? Je, Mungu anatuambia hayo kwamba hata wewe na uishi sasa? Sema muda mrefu nimekosa kwa sababu kulikuwa na laana. Sikwambii una laana, lakini haukuwa ume breakthrough ile, yani mpenyo, hukufika kwenye mpenyo, hujapata ule mpenyo. Sasa mpenyo kutoka kwamba uishi kwa sababu mpenyo sasa wa Mungu akuachilie. Mungu akuachilie kwa mpenyo. Oh, we mama, Mungu akuachilie kwa mpenyo huo.
Amen.
We baba, we kijana, Mungu aachilie kwa sababu amekupa mpenyo huo. Kama kuna kitu kilikuwa kwa sababu fulani, basi Mungu aondoe sasa.
Amen.
Mungu atusaidie. Kanisa hili Mungu alisaidie kabisa.
Amen.
Kwa hiyo sema ilikuwa ni majira mapya. Manake yaanze majira mapya hata kwetu. Kama tumeishi katika hali ya shida, kama tumeishi katika hali ya matatizo, ni kama vile Warubeni hawa ambao wamesamehewa kabila la Rubeni. Manake hao sasa anasema katika maisha hayo kwa Warubeni yakawa mapya ya majira. Kwa hiyo walianza namna mpya kabisa, sio tena magonjwa tu, yuko hospitali wakati wote. Si mtu hafanikiwi, analima analima sana, lakini hapati kitu chochote. Hiyo anasema hapana, aishi akilima kidogo apate sana. Ndio maana anasema hawa Warubeni waliokuwa wamelaaniwa mwanzo, nia yake sasa wabarikiwe, waondokane na shida. Kwa hata wewe ubarikiwe, uondokane na shida, ili uwe na nafasi tumjengee Bwana, ili tuwe na nafasi kutengeneza yeye, ili hata mwili wa Kristo, maana wewe ni mwili wa Kristo. Na ilikuwa ngumu tena, nasema shida ziondoke na maafa na magonjwa yote yaondoke kabisa, viondoke. Ukosefu wa hela uondoke, kutokuelewa uondoke, mpaka watu unapovuka barabara wanasema huyu huenda ni mlokole kwa namna anavyotembea. Maana unaona kama hakuna jingine duniani ni kupata baraka tu za Mungu basi, lakini hakuna linalokwenda sawa. Sio kwa sababu Mungu hakupendi, sio kwa sababu Mungu hataki akufanyie, lakini Mungu anataka mambo kwako yawe mazuri. Haleluya! Yaani malize tu kwa kusema, nimalize hata nifunge hata na hii, ni kwamba sisi tuko katika mwili. Mwili huu usiudharau. Mwili huu una uwezo mkubwa. Mwili huu una nguvu sana. Sawa, umeumbwa macho yanasumbua kidogo kwa sasa hivi, lakini hiyo si tatizo. Mwili, Mungu amesema mwili wako ni, kumbuka, ni hekalu la Mungu. Wakati tunajua mwili na roho vinapingana. Sasa kuna mtu wa mwilini na kuna mtu wa roho. Sasa nia yake uwe wa rohoni ili ushinde mwili, yaani mwili ushindwe, alafu Mungu wa rohoni aishi ndani yako. Na Mungu ambaye yupo duniani kote, kuzimu, mbinguni, kila mahali, kwenye ulimwengu yote, huyo anaweza kuishi ndani yako. Kwa maana yake ni kwamba nini? Huu mwili wako una uwezo wa kutunza. Mungu huyu aliye mahali kote anaweza kukaa ndani yako peke yako. Hii kitu kizuri.
Yaani Mungu akae ndani yako, wala usipasuke. Tunaona hata pepo anajua siri hii. Yule wa Gerasi kule, ile ng'ambo ya Wagerasi, yule pepo Yesu alipouliza we nani, akamwambia mimi Legion. Manake ni jeshi. Manake jeshi, vikosi vya Legion ni kati ya askari 6,000 mpaka 10,000. Sasa tuweke namba ndogo tu, 6,000. Sasa watu 6,000, yaani mapepo 6,000 yamekaa ndani ya mtu mwili mmoja. Hiyo inakupa mwili una nguvu, unaweza ukatunza. Lakini je, utunze nini sasa? Sawa, una uwezo, lakini utunze nini? Tunze hasira, tunze vita, tunze uzinzi, tunze uharibifu. Maana ile roho ya uharibifu ni kwamba unatenda dhambi kwa Mungu, unakosa kufuata ile njia. Yaani ni kwamba umekosea njia mbele za Mungu, umekosea njia. Sasa wewe unataka upande Sayuni, lakini umekosea njia. Sayuni ni huku, wewe umekosea njia, maana yake huwezi kwenda kwa Mungu, utakwenda kwingine. Ndio hatari yake. Kwa hiyo kila mtu anajijua mwenyewe, na Mungu atutunze, tuseme amina. Basi nafikiri tuishie hapo kwa ibada hii, na Mungu awabariki sana. Tusimame.
Damu ime
Ububujika ya Imanueli.
wa
Walioga wenye
usafi wa
usafi wa kweli,
haleluya,
usafi wa
wakiomba
wakiomba wenye usafi wa kweli.
imba kushukuru mwili maumivu nami nisiye uzuri, yani safi gani, yani safi
Basi Mungu atubariki. Tumefika mwisho, pengine tufanye kuomba tu, tuombe kwa pamoja, kila mtu mwenyewe kwa maneno yake. Tuombe. Baba Mungu wetu wa ajabu, Mungu mkuu, uliyejaa uweza na nguvu, Mungu uliyejaa upendo na mamlaka, Mungu mwenye nguvu kuliko vyote, Mungu unayeketi mahali palipoinuka, Mungu mwenye baraka zote, katika jina la Yesu Kristo, naomba rehema, naomba baraka zako, neema yako iwe kwetu, baraka zako zitufunike, nguvu zako zituwezeshe, neema yako itupe amani katika jina la Yesu Kristo.